Kwa majina naitwa Victor Piketi Msome. Tunataka kufungulia mwimbaji wetu Jane Wanyama anakuja. Tunamkaribisha. Mama mzuri sana, ni mwimbaji, anapenda nyimbo za Injili. Acha tumfungulie.
Hakuna kitu mbaya kama ukeukwe na watu ambao wenye umesaidia na mtu ambaye mwenye ulikuwa umedhamini na afike mahali akukeuke, waanze kukupiga mawe, waanze kukuongea maovu. Hiyo ndio ilifanya mimi nikanyamaza na nimerelax kwa miezi 6, lakini kuna kitu moja moto inashuka. Walifanya mzuri kwa sababu walinipa ujumbe.
Swadakta sana mpenzi mtazamaji wa Bob TV. Kumbuka ni mi presenter wako Amon Anses. Ingia pale YouTube, subscribe Bob TV Reloaded. Na siku ya leo, yani siku ya leo ni siku nzuri sana. Mkiangalia kwenye upande wangu wa kushoto, tuko na mama ambaye anapendeza sana, mama mwimbaji ambaye ako na ushuhuda. Na leo sisi kama wana Bob TV na wewe ambaye unanitazama, tegea hii. Hii ni kali sana. Karibu sana hapa Bob TV. Labda kwa mtazamaji ambaye anakutazama ni mara ya kwanza anakutazama, unaweza mweleza wewe ni nani, unatoka wapi, unahudumu na kanisa lipi, ama wewe unafanya shughuli gani maishani?
Asante. Kwa majina yangu ninaitwa Jane Wanyama, nikiwa mama ya watoto, nikiwa mama ya wajukuu, yaani shosho. Mimi mwenyewe ni nashiriki kanisa moja ya ACK ya St. Thomas Parish ya St. Stephen Mtambo. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu ameandaa siku ya leo tukaweze kukutana nanyi. Kando ya kuwa mama ya kukua nani, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na ninashukuru Mungu sana kwa kuniita katika huo mwito wa uimbaji.
Naona unapenda sana kuimba nyimbo za Kiluya Kiluya. Kwa nini ukaamua tu kuingia huko?
Napenda kwa sababu hauwezi sahau lugha yako. Mimi mwenyewe ni Mbukusu. Sasa mpaka lazima niimbe lugha ya mama. Siwezi nyamaza ati niseme kwa sababu Kiswahili ilikuja nianze. Yenyewe nilianza na Kiswahili. Lakini wakati niliingia katika Kiluya, niliona ilinitoa kiasi.
Hapo ndo ilikuweka kwa lamplight. Watu wakaanza kukujua sasa.
Hapo sasa kunijua sasa Kiluya.
Kwa hivyo wewe kama mwimbaji labda unaweza tuambia ulianza mwaka gani mambo na uimbaji, alafu na hapa ambapo umefikia ni hatua gani umeng'ang'ana hadi ukafika hapa hivi?
Uimbaji mimi mwenyewe nilianza mwaka wa 2018. Video yangu ya kwanza nikafanya 2019. Katika uimbaji naweza sema niko katika uimbaji kama miaka 5 hivi. Lakini nimemuona Mungu akinitendea.
Kwa hivyo kwa hii miaka 5, kwa yule ndio ni mwimbaji anaanza kuimba, wewe umekaa miaka 5. Hebu mupe taswira ya vile kuko kwa wewe kama mwimbaji umekaa ndani ya uimbaji. Hebu pe advice huyu mwenye anataka kuanza kuimba, umpe taswira vile kuko huku ndani.
Ninaweza kumpa advice hivi. Ukitaka uimbaji na kama uko ndani mwako, siku moja utaimba. Kwa sababu mimi nilikuwa muimbaji nikiwa Sunday school, hata nikiwa katika usichana. Na nilikuwa napenda kuimba Kiluya sana. Sikuwa najiona ati lazima nikiwa kama mimi ni msichana, sijaoleka, ati niimbe tu Kiswahili. Nilikuwa napenda kuimba Kiluya hata nikiwa kanisani mahali penye nilikuwa nashiriki. Lakini uimbaji kama uko, kama Mungu amekuita na huo mwito, utaimba. Sioni kitu gani yenye itakuzuia hapo. Ni kitu ambaye yenye Mungu ameweka ndani mwako. Hiyo kitu hata ichukue miaka ngapi, itafanyika. Kumbuka mimi naimba kama nimeshafikisha 40 years.
Ndio unaanza kuimba.
Ndio naanza kuimba.
Oh.
Na niliimba tu kama niko na watoto hao wote watano. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tangu nianze kuimba, hakuna siku nimewahi fail, hakuna siku nimewahi ng'ang'ana. Na nikagundua ya kwamba kila ambacho Mungu aliweka ndani mwako huwa kinatimia, huwa kinafanyika. Bora tu uipe muda na Mungu mwenyewe ataifanya. Sasa mtu ukitaka kuwa mwimbaji usichoke useme ati wenye wanaimba wako na pesa. Hapana. Waimbaji hawana pesa na wanatafuta kama watu wengine ili mtu aimbe. Kwa sababu ukienda hiyo studio hautaenda mkono bure.
Yes.
Utapea huyo producer pesa ndiye akufanyie.
Yeah.
Lakini si ati vile wamesema tunampea pesa utampea yote, unalipa kidogo kidogo. Kabla asema anaenda kuedit hiyo video, ukuwe umemalizana na yeye, ama akiedit hiyo audio yako, ukuwe umemalizana na yeye. Na wimbo unatoka nje. Si lazima ati waimbaji wako na pesa, hapana.
Nafikiri mko na pesa.
Waimbaji hatuna pesa, sina tuna hustle kama watu wengine, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu iende mbele. Usiogope. Karibu sana katika ministry ya uimbaji na ufanye kazi ya Mungu. Usinyamaze, utaulizwa dakika za mwisho.
Kuna swali nataka nikuulize, wacha kwanza nikunywe kopo la maji. Ni muda sana umenyamaza. Tumekuwa tukitarajia utoe kitu, ni muda tumeona umenyamaza. Kunaendaje ama kuna kitu gani unaandaa?
Nimenyamaza ni kwa sababu ya mambo, wacha niseme changamoto ambaye yenye nilipitia kimaisha. Ndio nikarudi mkaona nikanyamaza, sijafanya kitu, niko tu. Lakini ni kama 1 year hivi nimenyamaza kama mwaka mzima. Ni kwa sababu ya mambo ambayo yenye nilipitia hayakukuwa mepesi vile, ni kama miezi 6 hivi imepita.
Ya, ni muda.
Sasa mume wangu, nilipoteza mume wangu, baba ya watoto wangu.
Pole sana.
Ni mume ambaye alikuwa ananisupport katika hii wimbo ya mambo hii ya uimbaji. Ni mume ambaye alikuwa amependa kazi ambayo yenye ninafanya. Na alikuwa hata anatoka, ananibeba, ananipeleka. Nikisema ni video, heri aombe ruhusa kazini ili asunguke na bibi yake afanye hiyo video. Na ningelimuomba pesa kiasi, angenisaidia ili hiyo kazi iendelee. Sasa wakati alipoanza kukonjeka, ndio mahali penye nilinyamazia. Sasa ikawa ni kumshughulikia ili huyu mwanaume akuwe na afya yake ya kawaida, lakini ikashindikana. Ikashindikana na ugonjwa ikazidi. Kuzidi hiyo ugonjwa ilizidi mwezi wa 10. Mimi hata siwezi sema ati alikuwa amelala chini. Mwezi wa 10 hapo ndiye alilemewa, kama tarehe 10 hivi. Ilikuwa kama holiday. Na wakati tulipoambiwa twende hospitali, kwenda hizi mahospitali zetu za hapa Trans Nzoia walikuwa wamekoma, madaktari hawakukuwa kazini. Ikabidi tukapelekwa Kapenguria. Huko ndio mahali penye alipumzikia. Na harakati hiyo sasa ikawa nimeshtuka.
Yes.
Kupoteza mtu ambao mwenye ulikuwa na yeye karibu, mtu mwenye anakusaidia, anakusupport.
Amekuwa anakusaidia.
Sasa nikarudi chini. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo nimefanya. Unajua wakati umepitia changamoto kama hiyo, kuna mambo ambayo yenye unapitia magumu sana kabla haujamuweka chini. Kuna mambo ambayo unapitia mengi sana. Kuna vita ambayo utapikwa ile kali sana.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu nilipikwa vita, lakini Mungu alisimama nami. Wako wenye walikuwa wameongoja niaibike, lakini nashukuru area ambayo yenye nilikuwa nakaa, area ya maili 3. Acha niseme Standard Welfare.
Yes.
Walisimama nami na majirani wakasimama nami na wakanisupport, na jamii yangu mahali penye nimesaliwa, na jamii ya mume wangu.
Yes.
Miongoni ya watu ambao wa upande wa kina mume wangu, watu ambao wenye tulikuwa pamoja nao, walisimama na wakanisaidia na nikamaliza hiyo mambo. Yalikuwa mangumu, lakini ninashukuru Mungu alisimama pamoja nami.
Yeah.
Kwa sababu we unaona, we unafikirianga uko pamoja na watu, kumbe hauko pamoja na watu. Mpaka nilichoka siku moja nikasema nitaacha kukua Red Cross kwa watu. Kwa sababu we umeona uko unasaidia, lakini wakati we unasaidia hivyo mtu, hiyo kitu ndio itakuja kukuramba baadaye. We umeona wacha nifanye hivi kwa sababu vile neno la Mungu linasema, unafanya Unakuwa mtu mzuri, lakini baadaye wakati unapoteza mtu wako wa karibu, hawa watu wanakukeuka.
Unakuwa mtu mzuri.
Yenyewe walinikeuka.
So ni kitu ambacho kilikutendekea we binafsi?
Kilinitendekea na kitu ambaye chenye niliona na ni kitu ambaye yenye nilisikia na masikio yangu. Sikuwa naambiwa, ni kitu ambaye nilisikia na masikio yangu. Mengine yalikuwa yanasemwa paka ninasikia. Nikashangaa, hii ni mambo gani? Unataka kupumzisha mume wako, inakuwa sasa unaenda kumpumzisha kwa mtu si kwake. Na hilo shamba ni langu na mume wangu. Ni sehemu yetu tulinunua na yeye. Sasa muda wakati ilifika nataka apumzike mahali pale, ikawa nisimuweka hapo. Ninapimiwa mahali penye inatakana nimuweke. Sasa nikauliza, mi mwenyewe ndio nimeamua ninataka niweke mume wangu hapo. Wananiambia enda umzike kwa shamba lake fulani, na kama unaona uwezi muweka hapo mpeleke makaburini.
Kama umeona makaburini hauwezi, enda umtupe msituni, wanyama wakule.
Hey.
Kitambo walikuwa wanatupa watu.
Ni kitu walikuwa wanazungumza au?
Ni kitu walikuwa wanaongea nikisikia hiyo. Sasa nimeenda kwa boma, nimetolewa huku na majirani.
Aha. Mhm.
Ninashukuru nilitembea na watumishi wa Mungu, nilitembea na wanawake ambao wenye wamemjua Mungu, nilitembea na wanawake wa mabishop.
Mhm. Mhm.
Wakati tulifika huko, hiyo ni kitu ilisemwa nikisikia.
Oh.
Hii ya kusemwa, na kwa nini huwezi mzika mahali fulani na bado ni shamba yake?
Mm. Mhm.
Na kwa nini kama umeona huwezi muweka hapo, enda umpeleke makaburini. Kibomet, sasa niliambiwa Kibomet.
Mhm.
Kama umeona Kibomet hauwezi, enda tupa ye msituni.
Mm.
Na ni huyo mwenye anaongea, unajua ni baba mzazi, baba yake mzazi, mzazi mwenye anazaa huyo mume wangu.
Baba yake.
Hiyo aliongea nikisikia.
Mhm.
Baadaye mimi nikarudi kwanza hiyo maneno ilinipata kwa njia kama karibu nifike na hiyo senda ya Big Tree, na mtoto akanipigia simu akaniambia wamekimbizwa kwa boma na banga.
Mm. Yes. Mhm.
Panga haistahili hatuwajenga hapo nyumba. Nikauliza kwa nini? Ati hatuuziki hapa.
Mhm.
Nikauliza mbona, na nikasema wacha nifike. Wamama ambao wenye nilikuwa nao walinihubiria katika hiyo gari na wakahubiri wakahubiri. Wakati nilipofika sikushuka haraka kwa gari, nilijipea time kama masaa mawili nikilia tu kwa hiyo gari.
Mhm. Mm.
Na ikawa niko na mama mmoja mke wa mchungaji, sijamsahau, anaitwa Mama Mary wa Msikoyo.
Mhm.
Huyo mama akawa ananihubiria kwa gari, alinihubiria sana.
Mhm.
Na wakati aliponihubiria na nikasikia roho yangu ikapata amani, na nikamwambia tunashuka, tukatoka kwa gari na yeye.
Mm. Mhm.
Na tulipofika nikawekwa mbele sasa ya baba mkwe wangu, na bado yeye anaongea mpaka anapika nduru. Nikawekwa hivi mbele na akaniambia, nimetoka kwa gari sasa tumeingia kwa boma.
Kwenye gari uko na yeye mbele. Aha.
Niondolea hapa huyu mtu, nikakuwa huyu mtu.
Mm.
Na ni mimi niliyeambia mume wangu, baba asihangaike mahali penye yako. Hii sehemu yenye tumenunua, wacha tuweke baba.
Mhm.
Aliniuliza tutachenga wapi, nikasema huyu ni baba mzazi na itabidi tu tumpokee vile alivyo.
Mhm.
Na nikachukuliwa na marafiki zangu hawa, mmoja wakapea tu mama mwenye alikuwa ananihubiria.
Aha.
Tukasunguka nyuma ya nyumba sasa tukikaa. Haya mambo yote yenye ilikuwa inaongelewa hapo
Mhm. Mm.
yote nilikuwa nasikia. Sikukuwa mbali na hiyo nyumba, nilikuwa tu nyuma ya nyumba yake hiyo. Na nilikuwa nasikia kila kitu mpaka vile walisema niende nitupe kwa msituni wanyama wa kule.
Mm. Mm.
Na akasema na akaambia wamama, mkinichokesha sana nitawalaani na muende muanguke na hii gari mara ngapi? Mara tatu, mpiringike na hii gari mara tatu na muishe nyi wote. Uzuri nilitembea na watu wenye wako powerful. Sasa changamoto ambayo yenye ilifanya nikanyamaza ni ugonjwa wa mume wangu.
Oh.
Angelikuwa mzima ningekuwa nilishafanya vitu kitambo sana.
Ungekuwa umerelease nyimbo nyingi sana.
Lakini yeye alikuwa mdhaifu. Hata kuna video ambayo yenye amedansi ndani, ile yenye ilikuwa ya mwisho.
Mhm. Yes.
Na wakati huo nikifanya hiyo video nilifanyia mahali penye anafanya kazi.
Wimbo unaitwa aje?
Papa wange ananga.
Okay. Mhm.
Sasa nikaenda kufanyia mahali penye anafanya kazi hiyo video. Wakati nilifika huko mzee wangu alifanya bidii. Fikiria tunatumia bidii, yani ilikuwa Saturday.
Kwenye hiyo video sasa. Mm.
Yeye ni kubeba hii mitambo anatufuatisha mpaka mahali penye tunaenda. Wakisema sasa mnaenda mahali fulani, amebeba hii mitambo, amefikisha mahali penye nitakana tufanyie.
Mm. Mhm.
Baadaye tu wakakuja wakamalizia hiyo video tukiwa kwa boma ya producer wangu. Wakamalizia hapo na nikamwambia, mzee wangu ulikuwa na bidii na siku hiyo hukukuwa umeng'ara.
Mm.
Nikamwambia mimi nataka ung'are, mimi nataka ucheze kwa hiyo video.
Mhm.
Akatubeba tena akatupeleka na akadance.
Kwa hiyo hiyo video. Mm.
Akadance kwa hiyo video, akafanyia tu kwa boma ya producer wangu na akafanya hiyo video.
Mhm.
Sasa ndio hiyo ilifanya nikanyamaza. Mashabiki wangu msione nimenyamaza sana.
Wameshangaa sana Jane Wanyama.
Kuna changamoto nilipitia. Kuna changamoto ambayo yenye nilipitia ilikuwa mzito.
Aha.
Lakini kuna kitu moja moto inashuka.
Mm.
Walifanya mzuri kwa sababu walinipa ujumbe.
Walikupanua akili kidogo.
Walinipomoa akili na nikajua ya kwamba wewe ukiwa mzazi, hebu jifunze kubariki watoto wenu.
Mm. Yes.
Hebu jifunze kunena mambo mazuri kwa watoto wenu.
Mhm.
Wacha kukaa tu we ni laana kwa watoto, we ni laana. Baadaye unakuja kulemea jirani ati jirani ndiye anaroka watoto yako. Ni wewe mwenyewe umewaroka na mdomo yako.
Eh.
Kwa sababu kinywa ambacho chenye unanena, hii kinywa chako inanena.
Mm. Mm.
Usifikirie chenye inanena, Huko unaimeza, iko inatoka na inafanya kazi.
Inatoka.
Inafanya kazi. We unaishi badala ubariki uzao wako, wewe ni kulaani. Unalaani uzao wako. Ninawaambia nyinyi wazazi mlio umri ambayo imeenda na wale ambao wenye mko young, jifunze kubariki watoto wenu. Na ukiona watu ambao wenye watoto wao wamefaulu, ni watu ambao wanabariki watoto wao, hawalaani. Imagine mimi story yote nimepokea juzi.
Ni nzito sana.
Hii laana ilitokea na chini. Hii laana imekuja ikaanguka tena hapa. Sasa hii laana inaendelea. Na nilisema wangu laana haiwakuzi katika jina la Yesu.
Amen.
Wangu wamezingirwa na damu ya Yesu.
Yes.
Kila ambayo kilinenwa na mama zenu huko na kila ambayo kimenenwa na wazazi wa kina waume zetu haikuzi watoto wangu. Ninaikemea nikiwa katika hii kamera katika jina la Yesu.
Yes.
Wangu wamezingirwa na ukuta ulio na moto, hakuna chochote itawanasa.
Ambia waganga.
Na kama unajua unanena kinyume na watoto wangu, ujue ya kwamba utakutana na moto wa Yesu na utaangamia.